Tabora tuelekee Dodoma ambako serikali imesema imekamilisha kulipa madeni iliyokuwa inadaiwa na watumishi wastaafu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Akijibu maswali bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema kuwa takriban shilingi bilioni 117 zimelipwa kwa wastaafu hao.
Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya mwaka 2005 na mwaka 2010 serikali iliwalipa wastaafu 31,519 kati ya wastaafu 31,831 waliokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na serikali ililipa jumla ya shilingi bilioni 115.3. Wastaafu waliolipwa stahili zao ni wale ambao walijitokeza na kuthibitishwa na waliokuwa waajiri wao, yani mashirika waliokuwa wakiyafanyia kazi. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2011 mpaka 2013 serikali iliendelea kuwalipa wale ambao walikuwa hawajalipwa on a case by case basis, ambapo wastaafu 269 walilipwa kiasi cha shilingi bilioni 1.58 na kufanya jumla ya wastaafu waliolipwa kufikia 31,788 na kiasi kilicholipwa kufikia shilingi bilioni 116.88. Mheshimiwa Naibu Spika, zoezi la kupokea madai mapya lilisitishwa tarehe 31 Disemba 2013 kwa mujibu wa makubaliano kati ya wawakilishi wa wastaafu wakiwa na wanasheria wao kwa upande mmoja na serikali kwa upande mwingine.
Akitoa ufafanuzi kuhusu malipo hayo kwa wafanyakazi wastaafu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju amesema kuwa tayari mjadala huo wa malipo umefungwa.
Mheshimiwa Waziri, hawa ambao hawakuridhika walienda tena mahakamani wakafungua kesi shauri la rufaa namba 73 la mwaka 2013. Mahakama ya rufaa imeamua tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2016 mwaka huu kwamba madai hayo waliokuwa wanadai kwamba wamepunjwa hayakuwa halali na hayapo tena. Kwa hiyo hiyo ndio mwisho wa nani, ndio mwisho mheshimiwa, ndio mwisho wa safari Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa hii ni mahakama ya rufaa, ndio mwisho wake pale.